Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, kila popote ambapo ulipo sasa hivi unatazama LTN Sports, your sports arena. Hapa ndio utapata mambo yote ya michezo katika nchi yetu ya Kenya na hata katika nchi zingine za ughaibuni. Tunawaletea haya kupitia channel zetu mbalimbali, hivyo basi usikae mbali. Kutaka kujua ni yapi yanajiri katika shughuli zote za michezo hapa Kenya, basi LTN Sports hapa ndio umeweza kuiwahi. Hivyo basi mimi kwa majina naitwa Nick Okello, nilizuru katika eneo hili la Pwani ili kwamba niweze pia kuchambua chambua ni yapi ambayo yanajiri katika hali ya kuweza kuendeleza hali ya kambumbu katika mahala hapa. Hivyo basi nina furaha sana tena tele ya kuweza kuwa na mmoja ambaye ni mshikadau wa hali ya kandanda katika kaunti hii ya Mombasa. Anaitwa majina atasema mwenyewe, acha niseme majina yake, lakini ni mmoja wapo wa mtu ambaye ameweza kuendeleza kambumbu sana, hususan kambumbu ya wanadada. Naye ndiyo ambaye amesimamia Mombasa Olympic, na hii ilikuwa ni timu ya kinadada ambayo imekuwa kwenye Premier League, lakini kwa bahati mbaya imeweza kushuka ngazi. Yote haya ataweza kutuambia je, ni kwa nini. Hivyo basi usiwe mbali, usicheze mbali, cheza na mimi hapa ili kwamba tuweze kujua mengi zaidi. Je, ni yapi yanajiri katika kambi hiyo ya Mombasa Olympic? Na sasa ambapo amefika NSL, pana haja ya kurudi juu ama atateremka zaidi? Yote haya ni yeye mwenyewe ataweza kutudokezea hapa. Hivyo basi wacha nimkaribishe mwenzangu hapa. Vipi, habari ya leo?
Nzuri nzuri.
Mombasa, mara ya kwanza nimetembea Mombasa napata hamna jua bana, mpaka tunashangaa vipi?
Leo ni baraka, ni baraka, baraka, mvua ni baraka.
Kumbe ni baraka eh? Haya basi, kwa majina pengine utuambie ili kuweza tuweze kujua tunaongea na ama tunazungumza na nani kwenye kipindi hiki.
Kwa majina ni Harun Abdul Majid Omar, team manager Mombasa Olympic.
Asante sana.
Naam.
Team manager, tuseme TM kwa lugha yetu ya kandanda TM. TM, kwanza congratulations, ama niseme ni pongezi kwako kwa kuweza kung'ang'ana na timu sana kwenye Premier League. Ingawa bahati mbaya imeshuka chama na amesema amehuzunika sana manake timu ambayo ilikuwa kwenye Premier League imeshuka. Nataka tuweze kuingia moja kwa moja hapo. Je, kumekuwa ni nini? Changamoto ni nini? Manake hapa Mombasa hiyo ndio ilikuwa ndio sasa imebeba bendera ya wanadada hapa Mombasa, bandari ikiwa na wanaume upande huo mwingine. Je, kulikoni?
Kwanza kabisa ni lawama na boga kwa ofisi iliondoka ya FKF, sababu hakuna vile utapandisha team, umepandisha team then unakatazwa usisign. Sisi tulipanda Premier League lakini tulikatazwa kusign. Sasa players ni wale wale wa NSL, but Premier League ni kiwango kingine. So hiyo mwanzo hiyo ndio ilituweza kabisa, ilitumaliza. Lakini na tena wakaruhusu wachezaji kuondoka. Unakwambia mchezaji kutoka kuondoka anaondoka, lakini wewe huruhusiwi kuchukua. So ulikuwa hatuna wachezaji kwa ufupi.
Ni hujuma, ilikuwa ni
Hiyo ndio imetumaliza, si ati ni nini. Then la pili ni ufadhili.
chama nalizungumzia hali kama hiyo.
Ndio ni vigumu sana. Premier League hamna ufadhili, ni sisi tuende mbio. Wale wanadada wako pale, wako kwa camp. So ni ngumu sana. Ni wale wafanye A to Z. Ni ngumu sana. So changamoto ni hizo, changamoto mbili ndio zimechangia sana sisi pakubwa kushuka. Lakini changamoto ya kwanza ni hiyo kutosign. Kusajili wachezaji tulikatazwa tu kusajili. Yeah. Na ile
Na sasa tukizungumzia hali ya ufadhili wa Premier League na NSL ni kama ni sambamba tu.
ndio.
Hivi kwamba umepata mfadhili katika NSL sasa, manake kama hali ni ufadhili, basi huenda ukawa utashuka tena zaidi.
Si tuomba Mungu tupate mfadhili, sababu kusema la kweli saa hii hali ilivyo, uchumi umeharibika, hali ni ngumu. Na chenye nashangaza, Mombasa ni mji, kampuni ziko hata siwezi hesabu.
Nyingi sana.
Viongozi tuko nao.
Pengine mjafika kwao kuweza kuwauliza.
Tumefika, kuna gavana tumefika sana. Mara nyingi tukifika anaturifa kwa waziri wake wa mchezo Mr. Ambani, tukifika kule twarushwa huku na huku, hamna lolote.
Kwa hivyo county haikuweza kuwasaidia.
Yes, mwanzo mimi nalaumu sana. Hiyo nalaumu wazi na sifichi. County ya Mombasa wamefail kwa sports. Tena tunaambiwa hakuna funds kwa sports. Ilhali kaunti zingine kama vile unapata wameweka funds za sports. Teams zinasaidiwa kidogo kidogo. Unajua, wacha na sisi tutoe na pia tupate ufadhili kidogo kidogo.
Hakuna pesa vipi na kuna idara ya spoti? Hiyo idara yaendeleshwa na nini?
Sisi tumeenda mara kadhaa tuambiwa hamna pesa. Yes, hamna. Pengine kama unapenda kwa wengine hauko. Afadhali hata kwa CDF, kwa mbunge tunaweza sema tulipata. CDF alitupa, mbunge alitupa uniform, na pia kuna ile season iliyopita alitusimamia kwenda Nairobi na kurudi trip moja. Afadhali hata huyo amejaribu sana kushinda governor. Governor nothing, 0 0 0. Watu wanafikiria ati Mombasa Olympic 0, kwa county ni 0, na nasimama na hiyo ni 0.
Jambo la kusikitisha kweli, Governor Abdulswamad, hali hii si hali nzuri. Timu yako moja ya Premier League tayari imeshushwa na unasikia team manager analia sana, anasema kwamba hakupata usaidizi wowote kutoka katika ofisi yako, ila hali una wizara kubwa sana ambayo inaendesha hali ya spoti. Je, ni mbona hamkuwasaidia hata kwa kupata chochote kile? Haya mambo mimi niseme kwamba si mazuri. Magavana wetu, tuweze kukuza mipira, vipaji, talanta ni mojawapo ya sababu wewe ulichaguliwa kama governor. Hivyo basi aibu kama hii tupate tena. Team manager, pole sana kwa hali hii ambayo imeweza kuwapata. Lakini yote 9 10 ni kwamba kabumbu itaendelea.
Inshallah itaendelea, na ndio tunaomba Mungu at least tupate usaidizi kidogo. Ni ngumu, ni ngumu sana ku manage team bila usaidizi, sababu si pia tuna mambo mengi, na unapata inakuja inabaki mko watu wawili, na hii ni community club. So
Timu lazima iende mpaka Kisumu.
Kisumu, na tunashukuru Mungu tumeenda. Tuseme hii ya mwisho tu ndio tulisaidiwa, tumekwenda Nakuru ndio tumesaidiwa na Lulu Hassan, alitusimamia kwenda na kurudi. Lulu ya Jamii Foundation. Hii ndio alitusimamia hii ya mwisho moja, na alituahidi atatusimamia na hii ya Kibera ambayo itakana next weekend, hii weekend ijayo tuende Kibera. Alituahidi atatusimamia. But ile ya Nakuru alisimamia kwenda Nakuru, tuwashukuru. Unaona? But ni vigumu. Na sisi hatufi moyo. Hatufi moyo. Tunataka tena turudi pale pale.
Na mtaendelea.
Tunataka tutaendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutaendelea.
Bas sasa hilo ndio roho ambayo inahitaji
Hatufi moyo. Na Mwenyezi Mungu akitupa uhai tutarejea pale pale.
pale pale. Haya basi na tuweze kuzungumza zaidi sasa kuliko kwa ajili ya kambumbu ya wanadada hapa Kenya. Unaweza zungumziaje kambumbu ya wanadada? Manake bado haijafika viwango ambavyo vinahitajika. Utapata kwamba wengi wanalia udhamini na wengi wanalia hali ambayo si nzuri ya kuanza kutenda kazi ile ya mpira. Je, nini inapaswa kufanywa? Manake tuko mpaka na Kerubo ambaye ndiye amesimamia kama women rep.
Women rep, yes.
Je, mnashughulika vipi naye kwa ajili ya haya yote? Manake lazima kuwe na kitu ambacho kinafanyika. FIFA yenyewe sasa hivi inadhamini kwa kiwango kikubwa sana women football na youth development. Je, unaweza zungumza nini kuhusu haya?
Mi kwa maoni yangu naonelea mwanzo nchi yetu hapa Kenya tujadhamini sana mchezo wa wanadada. Tunaidharau, si kama ya wanaume. 'Cause watu watilii manani. Yes, watu watilii manani kabisa. Tunavyojaribu, lakini mimi maoni yangu no. Watu watilii manani. Watu hawajapenda mchezo wa wanadada.
Huoni ile effort inawekwa kama inaenda sambamba na mahitaji?
Hakuna. Hamna, hamna, hamna. Hamna kabisa, hamna. Angalau wangeamua, Wakenya tungeamua na tuipende vile sisi twaipenda, basi yaweza inuka zaidi hata ya wanaume. Yes.
Kuna changamoto sana kwa kuweza kuendesha timu ya wanawake. Wanawake wana mambo mengi sana, si kama wanaume.
Mingi sana.
Hivyo basi kuna wanawake 20 mahali, kila mmoja ana swala lake.
Ndio, ndio.
Wengine ni wana watoto wadogo, wengine wana hali yao ya wasichana, wengine wana mambo ya kuolewa pale na pale, wengine wamerejea. Je, mambo hayo yote ulikuwa unaweza kuyafanya vipi? Maanake kama team manager wa timu ya kina dada na wewe ni mwanaume, yote hayo ulikuwa unaweza kuyadhibiti vipi?
Kwa uwezo wa Mungu tumepambana nayo, lakini ni ngumu hivyo hivyo ulivyosema. Sababu wanadada si kama wanaume. Unapata mtu siku hiyo ameamka na moods tofauti sana. Na ni mchezaji wako mzuri sana ambao wamtegemea.
Aje hata zoezi aje.
Siku hiyo ameamka siku ya game yeye ana hali hata hataki kuongea. So anakucost hivyo hivyo, but sasa sisi uzuri tushawaelewa. Unajua kuishi na mwenzako ukishamuelewa inakuwa rahisi. So tushawaelewa, tunawapeleka hivyo hivyo vile wanavyotaka.
Sasa je, hapa Mombasa sasa hamna timu yoyote ya ladies ambayo iko kwenye Premier League na si jambo nzuri sana. Maoni yako ni vipi? Unaweza zungumzaje na afisi yako ambayo iliweza kuchaguliwa hivi majuzi? Wafanye nini?
No, mimi nimeongea nao, si hata sijaongea nao, nishaongea nao sana, nishawaambia, nimewahimiza. Na kwa uwezo wa Mungu naona Bandari yapanda.
Hii playoff tunaombea Mungu 24th. Wanaenda Premier League, si wako NSL, wako playoffs. Wanaenda playoffs na Mungu, uwezo wa Mungu mimi nawaombea sana. Nawaombea sana na hata Mungu akinijalia nikiwa na time nitaenda niwape support. Wapande sababu ni muhimu sana at least kuwe na timu mbili, tatu, nne hapa. Ndio zile timu za kutoka Nairobi ama Western pia wa feel the same thing tuna feel sisi kusafiri kutoka hapa mpaka huko. Wajue then wajua sote tukiumia ni rahisi kuungana na kuweka pressure ili tuweze kupata ufadhili. Lakini kama wengine kama watu wa Nairobi wao wako nusu nusu. Lakini sisi kutoka hapa mpaka Bunyore, kutoka hapa mpaka Bungoma si rahisi. Unaona? Na uende Bungoma, uende Bunyore, uende Kisumu mara mbili. So sisi yani ni Mungu ametusaidia, but ilikuwa ngumu. Unaona? So ndio maana mimi naombea sana Bandari, Mwenyezi Mungu ajalie na wana timu nzuri na mambo yote tumewachia Mungu, lakini naomba sana waingie.
Swali lingine ambalo ningependa kuweza kuuliza sasa hivi, nimesikia ukiteta sana kwamba FKF iliyopita ya Nick Mwendwa hawakuwasaidia kwa vyovyote vile. Umesema kwanza walichangia kuona kwamba mmeweza kuangamia zaidi. Je, FKF ambayo tuko naye sasa hivi mpya Hussein Mohamed, je, unaweza kusema nini kuwahusu hususan kwa ajili ya mchezo huu wa kina dada?
No, kwanza kwa hao ambao kwa hivi sasa wako kwa ofisi naona kidogo wanajaribu. Mwanzo president naona yuenda mbio sana, ambao ni vizuri. Na at least kumeanza at least hata juzi umeona walikuwa Kwale beach football hapo, at least hata kuna pesa kidogo imetoka hapo. Yani anajaribu. Na saizi pia tuliona alikuwa na yule alikuwa Brazil. Yani anajaribu na anajaribu kuonesha, na pia vile alivyotuongelesha akatuahidi kuwa anajaribu kadri uwezo wake. Sisi tunamwombea tu Mungu azidi kumpa nguvu, atutafutie. Tuna matumaini kwa uwezo wa Mungu National Office watafaulu, na wakifaulu na si huku chini tutafaulu. Sababu kama wetu wa Mombasa alhamdulillah tuko naye vizuri, tunashirikiana kwa kila jambo. Ni vile tu sasa wao pia mkono yao bado wanajaribu na bado. Na kwa hivi sasa pia huwezi anza kulaumu sababu ndio watu wameingia, ndio wanaweka nyumba zao vizuri.
Na ne kwako pengine Bwana Mgendi amekusaidia vipi kuona kwamba timu haikushuka? Maanake kushuka ni kushuka, unajua kushuka huwezi kataa, ukiwadia tena utapiga shughuli uweze kurejea tena kwenye Premier League. Lakini NEC wako, tuseme NEC wako ambaye yuko sasa hivi ni mtu ambaye ana uzoefu sana katika hali ya kambumbu, ameendesha kambumbu kwa miaka nyingi sana. Je, yeye mwenyewe amechukuliaje swala hili la kuona ya kwamba timu mojawapo yake kutoka Premier League imeweza kushushwa na ni ile ya wanawake?
Yeah, ni kwangu kwanza ni mtu mmoja smart. Tuna ushirikiano mzuri sana na yeye. Na hata ilikuwa tukutane tuongelee haya mambo ambayo tunaongea na wewe sasa. But kwake yeye amejaribu, but sasa ilikuwa beyond his reach sababu ilikuwa ishamuliwa. So kwa hii mambo ya kutosign, hata CEO mimi nilioenda Nairobi nikaongea hata na CEO, bwana ni vipi? Sababu kama ni mchezaji ndiye ameleta wrong document, amejisajili mahali kwetu, amejisajili na jina lingine, hiyo ni mkosa, huwezi kuweka kwa team. Then hata kama ni hivyo, si basi itwe, tuitwe, hata tuitwe pale tuende. Hatukuitwa, si umeambiwa tu mmebaniwa, na tumebaniwa vipi? Tunaweza kutoka pili, unaambiwa ukiapili sasa ndio utapelekwa chini zaidi. Ilikuwa ni vitisho tu mpaka mwisho wake tukasema tuachane nalo.
Bila shaka ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa regime ambayo ilikuwa imeweza kupita, manake mara nyingi sana walikuwa wanatumia vitisho, walikuwa wanatumia hali ya kuweza kugandamiza wengine kwa ajili ya kutaka kupata umaarufu ama kupata ufuasi. Lakini swala hilo si swala nzuri katika mpira huu, na ningetaka pia uzungumzie hilo kwa hii federation ambayo imeingia sasa hivi. Unaweza kuambia nini kuhusiana na hali kama hiyo ya kuweza kuintimidate teams, kufrustrate teams zingine na wengine wanapandishwa pale? Ni kama ulikuwa udansi kwa ajili ya ile tune, wewe unajua dance yako hiyo haitatambulika. Unaweza ambia kina Hussein nini?
Mi naambia tu wawe na usawa mwanzo. Wawe na usawa, then wao washikane, wasiwe na mgogoro. Unajua wakishikana na waongee na lugha moja na wafanye kazi pamoja itakuwa rahisi sana. But kama hawatashikana itakuwa vigumu kwao. Sababu itakuwa ni kila mmoja wavute upande wake. Na kawaida umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Kwa hivyo mi naomba washikane. Washikane ili waweze kufaulu. But wakitengana itakuwa vigumu. Then na wawe wazi tu. Jambo Hii mambo ya kufavor wengine no, sijawaona nao, but naomba wawe tu wazi, wawe tu wazi. Liwe timu ndogo, timu kubwa, timu zote za FKF ziweke tu sawa. Yes.
Mombasa hii kwa mujibu wa mwenyekiti wako amesema kwamba bado associations zinaendeleza ligi yao na federation inaendeleza ligi yake. Hapa je, una swala gani? Unaweza zungumzia nini?
Yes, hapo kwa association mwanzo wao ndio wameharibu mpira wa Mombasa. Sababu unapata huyo chairman wao ndio advisor wa governor. That's why governor hawezi shughulika na sisi. Yes. Yeye ndio advisor amewekwa huko kwa county. So wao wanajipiga debe wapate tu wao pesa. Wao ligi zao mpaka mwisho wakimaliza wanapeana zawadi. Timu wapewa 500,000 haya. Unaona? So huku kwingine hamna.
Huko kwingine hamna.
Unaona? So wao haswa wao ndio wameharibu mpira wa Mombasa kwa ufupi.
Na kwa mtazamo wako ungeambia chairman wako nini? Manake Bwana Al Amin kuna kila sababu ya yeye mwenyewe kuweza kudhibiti ngome yake hii na kuweza kuona kwamba kambumbu ama kandanda inachezwa kwa njia ambayo inafaa. Ungemshauri vipi?
Mimi nilimshauri na bado nitamshauri aongee nao. Na aliwahi waita, waliongea, cause hata wao walisimamisha mtu wao na walifail. So sielewi kwa nini kuwe na waendeleze ligi yao, sababu wangeweka ligi iwe moja, iwe competitive, hata kama kuna udhamini, at least ni hizi vilabu zisaidike, ingekuwa vizuri, ingekuwa bora zaidi. But maybe kuna vile wanafaidi wao. Unajua kama unafaidi mahali huwezi kubali. So unaona kuna vile wanafaidi, so hawezi taka hiyo association yao ife.
Hebu nikurejeshe nyuma, umesema kwamba county inatambua sana association kuliko federation.
Yes, exactly. Yes, wale wanaangaliwa kama mshindi wao hiyo ligi ambayo haiendi mahali wanapewa 500,000 ligi kiisha. Sisi yetu hata shilingi ni trophy tu.
Na wapande kwenda popote
Popote ni hivyo hivyo tu kucheza well play, yes. Unaona?
lakini nyinyi hamna.
So sisi tunamwambia governor, sisi tulimkampenia for sure. Mimi hata gari yangu nilitoa, hata nikaweka picha yake, nifanya kila kitu for free, tukijua atakuja kutusaidia. Mimi hata sitaki pesa. Yeye anunue hata gari moja ya county aweke. Kama tuenda safari tutafute pesa mafuta tuweke tusaidie. Pesa gari tu. County nyingi zina gari. Hapa kwa nini tusinunue hata gari? Kwani Mombasa haina pesa? Kwani mgao si wanapewa kawaida tu? Ha? Then unatuambia unapenda sports, unapenda kivipi? Mombasa County hata ni aibu. Gari tu, hata minibus moja tu.
Hii county haina wasema kweli.
Haina, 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 haina. Haina kwa wale wanao, yani hata ni aibu nakwambia. Aibu kwa nini? Hizi pesa za sports zaenda wapi? Zaenda wapi?
Maajabu haya, kaunti hii nzima ya 001 ambayo yajivunia mengi sana, pamoja na bandari kuu ya Kenya na kila kitu, hawana gari ya kuweza kusaidia timu zao zisafiri. Governor Abdul Swamad, changamoto ipo, lazima kitu kifanyike hapa, manake timu hizi lazima zisafiri. Unasikia Harun ambaye team manager wa Mombasa Olympic ana machungu sana na governor anamwambia governor, wewe umeweka nguvu zako kwenye association teams ambazo hazipandi kwenda ngazi yoyote, na pia ni watu ambao hawatambuliwi na FIFA, ila hali hapo ndio idara yako ama tuseme ndio wizara yako ya michezo imeweka kazi na kasi nyingi sana. Je, mtabadilika? Wacha tusubiri tuone. Tuendelea Harun, hebu niambie sasa hivi kuendesha timu ni kama kuendesha ile ya Premier League, na umesema changamoto ni kupata wadhamini, kaunti pia ikudhamini, utawacha mpira ama utafanya nini?
Mpira tuache. Kama bado Mwenyezi Mungu ametupa uhai, hatuachi mpira. Mpaka siku ile Mwenyezi Mungu ataleta mdhamini. Na kama pia hamna hivyo hivyo tutang'ang'ana sababu iko kwa damu. Twapenda mpira. Yes.
Kweli kweli.
Kuacha tuache.
Sasa makao yenu ni wapi? Timu yenu makao makuu ni wapi hapa Mombasa? Mtu akitaka kutembea pengine kuna mdhamini pale nje amesikia, ameguzwa, angetaka kufanya jambo fulani.
Sisi twaketi pale Makande. Home ground yetu ni Makande Primary hapo ndani ya shule. Na hao wasichana wanaketi hapo hapo kwa estate hapo Makande, karibu tu na home ground hapo. Yes, kuna mahali tumewachukulia hapo, wanaishi hapo.
Bila shaka nimetembea pale, nakumbuka nimetembea pale mwaka jana nikaona mpaka mahali ambapo wasichana wapo na kule ambako wanaishi. Na Makande pale kama ndio mnasalia basi kwao makao makuu ni Makande hapa Mombasa, na wako pale na wale wasichana wanafanya shughuli pale. Kazi yao kubwa ni kuweza kucheza kambumbu. Hivyo basi mmeweza kusikia kama kuna mdhamini pale nje hapa ambaye anatutazama sasa hivi, kuna changamoto hapa, kuna haja pakubwa hapa. Je, waweza kuja usaidia angalau hata kama ni kununulia wasichana maji tu kwenye siku hii ya mechi? Hamna hata mtu wa kununulia maji tu ya mechi.
Ni vigumu, hamna. Hamna, ni vigumu. Ni vigumu.
Kweli ni changamoto. Hivyo basi na wasichana wanasema vipi? Unaona wamekata roho, hawataki kuendelea maana wameshuka ama vipi?
No, wasichana wanataka kuendelea na hii kushuka pia wanasema nini, tukikuwa tuomba teams kama zinaongezwa at least tubakie pale. Ndio.
Au pana fununu ya kwamba kuna ligi inaweza ongezwa.
Hivyo tuomba hivyo sababu teams hapa ni 12 tu. Yes.
Unataka ligi iweze kupanuliwa iwe kubwa.
At least iwe kama ya boys. Kuwe na usawa, kuwe na usawa hii.
Wangapi? 18.
18 18, huku tuko 12. So kuwe na usawa.
Lakini tayari umelia kwamba mna changamoto sana kuweza kufanya fixtures, kuona fixtures. Mbona mnataka muwe na timu zingine nyingi ya kupatia tena changamoto zaidi?
Sasa si tupate wafadhili wajitokeze. Wajitokeze. Sasa unaona kama Mwenyezi Mungu akijalia Bandari wakipanda, Bandari wako hapa hapa. Sasa Makande na Bandari tuwatembea tu. Hapo itakuwa hakuna gharama. Yes. Unaona.
Fans wenyu ungeweza kuambia nini? Manake hiyo ndio timu ya kwanza kuweza kutua Premier League hapa Mombasa ya ladies. Hata Bandari wakija watakuwa ni wa pili tu. Tayari historia iko na nyinyi. Fans wenyu mngewaambia vipi?
Tunawashukuru sana kwa kusimama na sisi na tunaomba wazidi kusimama na sisi. Ndio.
Kwenye federation huko kuna wale ambao wanasimamia mpira ya wanawake. Umetembea, umezuru kule mkaketi chini pamoja na chairman wako Alamina ama vipi?
Nairobi Federation huko tumeenda once. Tulienda once tukaongea hii masuala ya wanawake, but tuna matumaini kwa mambo yatakuwa mazuri. Naam. Sababu wao pia bado ndio walikuwa wanagonga gonga mlango kutafuta. Yes. Kwa hivi sasa wao siwezi walaumu. Yes, sababu naona nia yao si mbaya. Na Mwenyezi Mungu akiwajalia naona itakuwa mzuri tu.
Sasa hivi timu yako ina wasichana wangapi kwa jumla, the playing unit?
Playing unit sahii ni kama 20 hivi.
20 ambao wako pale Makande sasa hivi.
Wale wako pale Makande ni 15, wale ambao wako pale. Yes.
Sasa bado mnang'ang'ana kuwapatia allowances, mnang'ang'ana kuwalipa ili wacheze.
Sasa hii imefikia kama hii second leg imebidi tusiwalipe sababu hamna kulipa. Ni we ni tuone game na wale mtu mgonjwa mpeleke hospitali. First leg unang'ang'ana mpaka hiyo kulipa, but inakuwa ngumu. Yes.
So hebu zungumza na federation kwa ajili ya hii. Mimi mwenyewe naona kwamba ni hali ngumu sana. Mimi nimekuwa katika kuendesha hali ya football, naelewa sana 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 pale Gor Mahia. Lakini sasa wewe ungeambia federation nini? Maanake kuna kidogo wanaweza kufanya, wafanye kidogo kiwango gani?
No, mimi kwanza naomba tu wao wanajua, si ati hawajui, sababu hata Abdalla nikiwa nikiongea naye sana anajua, si ati hawajui, na anajua hata president anajua. So mimi natumaini watafanya jambo.
Mimi nafikiria ama nadhania kwamba wewe ni kwako Mugendi, Chairman Alamin na Women Rep wa Mombasa. Nani sasa hivi Women Rep wa Mombasa?
Lucy.
Ni Lucy, eh? Mbona msishikamane basi muende na muangaishe au madhamini? Maanake Mombasa kuna watu ambazo wana pesa bana, wana pesa.
Ni hivyo, ni kweli. Hivyo ni kweli, na hivyo hivyo unavyosema, mimi tuliongea na chairman na tuko kwa mkakati, Mungu akipenda tukianza season kwa taka tuende tugonge kabla tuanze. Naam.
Kama unatazama kipindi hiki, tumesema kwamba mdhamini yoyote, hata kama ni maji tu, tuseme kwa mechi 5 itakuwa ni sawa. Mnatumia maji kiwango gani ama ya pesa ngapi kila mechi? Hebu tuone ona match day, manake mimi inaniuma sana, unaona, inaniuma sana. Ni kiasi gani ya maji mnatumia kwa on a single match day, ili kwamba kama kuna mdhamini hapa atarusha kile anaweza kukurushia kupitia namba yako, na ili kwamba wasichana waweze kuchangamka.
Kama katoni 3 za maji. Katoni 3 za maji, naam.
Katoni tatu za maji.
On a match day.
On a match day.
Katoni tatu za maji hizo najua zitatokea kwenye kipindi hiki kutokea ama kupitia hapa LTN Sports. Hivyo basi nakushukuru wewe mdhamini ambaye unaguzwa sasa hivi ili kwamba uweze kusimama na wasichana katika shughuli hiyo, angalau kitu kidogo.
Pia sana sana mi pia wanasema mtu hata kama umepata bandali ya unga lete, si lazima ulete pesa. We fanya tu shopping mwenyewe, unga, mchele, mafuta, sukari, lete pale. Si lazima, nitashukuru. Na pia kama tuenda game, we kama kuna gari waweza tuorganize, tuorganizie tu. Sisi lazima tupe pesa. Ndio hata nimelia na governor, we tafutie tu gari, si tufike. The rest tuachie, hiyo kula nini.
Mafuta tutajaza
Gari tu. Tumelia sana, tumeandika barua huko zaregeshwa tu. So inauma. Inauma. So si lazima mtu alete pesa, chochote sisi tutashukuru. Kileta unga, kuleta sukari, saidia wanadada pale.
Haya, mmeshasikia, lazima yote hayo tuweze kuyatia maanani. Hivyo basi umezungumza na wadhamini hao wako hapa, wale wana nia nzuri, nia njema, hawa watafanya kile ambacho wataweza. Lakini hebu turudi sasa kwenye ligi. Ligi inaendeshwa vipi sasa hivi? Na mnaona sasa kuna mabadiliko kulingana na vile ilivyokuwa pale, especially refereeing, match officiating na mambo kama haya.
Kwa ligi sasa nashukuru, sasa kuna mabadiliko. Sababu hata refereeing si mbaya kama pale mwanzo. Ingaje kuna tu moja, hii incident moja ilitokezea, referee ni askari na amekuja kwa game ya askari, but hiyo pengine wale ambao walimweka hawakujua kama yeye ni askari, but so far so good, siwezi laumu ati nimeona kuna ubaya. Sijaona ubaya. Na kama iko ubaya nitasema, lakini sijaona. Kwa hivyo tusiweke ubaya mahali hamna ubaya.
Kwa hivyo hadi sasa hivi unasema kwamba kuna mabadiliko makubwa kulingana na usimamizi ama officiating ya matches. Aha, swala nzuri sana Federation hapo Kongole. Na pia umesema vizuri sana kwamba unaona referees, match officials sasa hivi ni wazuri, ni wangwana, maanake wanaendesha kazi vilivyo. Mimi sina mengi la kuzungumza, lakini tena ningependa kukuuliza sasa hivi. Katika Nationwide League wewe umeshiriki, ni nini uliona pana haja ya kubadilisha?
Kwa NSL?
Premier League na NSL. NSL na Premier League hakuna tofauti kubwa.
No, mi kwa na ombi moja, kama bado hamna ufadhili, tutapata ufadhili. Ofisi kuu wanaweza amua waweke tu zone A na B. Both, iwe ni Prima ama ninio, kama hakuna ufadhili. Then watu wacheze hiyo, mwisho tucheze hiyo kama ni ninio, tujue namba 1 na namba 2 hivyo. Yes, kama bado tutakuwa mambo ya ufadhili ni shida. Yes. Zigawanywe tu zone A na B ili tupunguze gharama. Ndio.
Swala lingine katika bado kwenye usimamizi wa kambumbu ya wasichana, unahisi vipi wewe mwenyewe kama mtu ambaye amesimamia wasichana kila uchao uko nao pale mnazungumza ukiwa, ni nini unaona ni la haja sana, immediate requirement kwa timu hizi za kina dada? Ni viwanja wanataka uniforms, udhamini ni sawa, hili ni jambo ambalo ni jambo la kijumla. Je, nini unaona inahitajika kwa hali ya dharura?
Kwanza viwanja, tuna viwanja. Ni challenge sana. Sababu hata pale tutatumia makande, but kusema la kweli sio standard. But sasa tutafanya nini? Because ukija Mbaraki unaambiwa utoe 10,000. Wewe utaangalia vile utalipa ambulance ama utalipa kiwanja. So hayo ndio changamoto. So inabidi hata kama viwanja vyetu havifai, ni hivyo hivyo utatumia. Yes.
Na hebu nikuulize, bado mnalazimishwa kulipa marifari before the game?
Sisi hatulipi marefari. Sisi ni ambulance na polisi.
Oh, peke yake.
Kiwanja, yes.
Aha. So dakta, ni swala nzuri kuweza kutambua kwamba sasa hivi maswala kama hayo hayapo tena, na ni swali nzuri sana. Tukielekea kumalizia, Bwana Harun, wewe ni mtu ambaye una uzoefu wa kuendesha michezo na kambumbu katika nchi hii. Ungependa kuona mpira yetu kwa siku za usoni iwe imefika viwango gani?
No, mimi ningependelea tu at least tupande ngazi. Sababu unaona kidogo bado tuko chini. So Cameroon walikuja wakatufunga rais. Academies zifunguliwe. Kuwe na seriousness kidogo kwa upande wa wanadada. Then
Wako serious, nimeona kocha Odemba anajaribu pale sana. I mean, wako serious.
yes, lakini unajua mchezaji mkuze kama bado yo. Ndio maana ni muhimu sana tuwe na academies. Yes. Sababu mchezaji ukianza naye bado mtoto, kama ni mdogo muoneshe, akifika hapo sasa kama 17 18 Atakuwa yuko sawa. Lakini ile coach huo unaletewa tu, huu ni mzuri, huu ni mzuri, huu ni mzuri, ni vigumu sana. Lakini kama umewakuza, wamekuzwa pamoja, yes.
Kwa hivyo swali lako kubwa ni tuweze kuwa na viwanja na maacademies ziweze kunawiri ili kama tuweze kupata vipaji kutoka pale chini.
Yes. Vipaji kutoka pale chini, naam. Yes.
Tukitaka kumalizia gumzo hili, hebu uweze kuniambia sasa hivi, wewe kama mtu ambaye ndio team manager wa Mombasa Olympic na mtu ambaye unajua kuna mambo ambayo unatarajia yafanyike, wewe kwa upande wako utafanya nini? Unajua pia wewe utanyamaza tu ili kwamba wadhamini waje waje waje. Umeandaa kikosi vizuri, waje wapate kitu kizuri hivi kwamba wakiweka pesa yao pale, wakiweza kuwekeza pale, wataona kuna haja ya kuweka pesa pale.
Nang'ang'ana kabisa. Nang'ang'ana kabisa, na kweli mdhamini akija na yeye pia atafurahi. Kama ni kampuni na yeye pia lazima tutamtangaza vilivyo. Tutambwaga vilivyo na yeye mwenyewe atafurahi.
Kenya inacheza, Kenya itakuwa mwenyeji wa CHAN mwaka huu mwezi wa 8, mwezi wa 9 hivi.
Naam.
Na CHAN sana sana ni wale ni vipaji ambavyo ni vya humu humu local, eh?
Umu umu. Yes.
Unaweza sema vipi kulingana na haya? Manake Mombasa hivi karibuni hatuoni kama tunapata players kwenda kwa Harambee Stars, wale wanaweza onekana pale juu. Itakuwa vipi?
No, hapa ni scouting tu ifanywe vizuri na ifanywe na watu neutral. Siwe ni makocha. Unajua coach kama unajua coach kama una team obvious utapendelea wachezaji wako, but watu neutral, mtu ambaye ana team.
Kuna ubeshte,
Scouting ikifanywa vizuri. Tuna wachezaji hata hapa Mombasa tuna wachezaji wazuri sana. Hata ukienda Lamu, Tana River, Coast as a whole tuna wachezaji wazuri sana.
lakini hawako popote kwenye Premier League, hatuwaoni kwenye timu za Premier League.
But sasa yes, lakini si lazima ucheze Premier League ndio wewe uko mzuri. Si kuna mtoto alienda akachukuliwa alikuwa Div 1 msichana huku Kwale. Si alichukuliwa kwa hiyo under 17. Wachezaji wako, but sasa ile scouting ndio tuko poor kwa hapo. Ni mpaka uwe unajulikana uletwe. No, tembee ile design Fabish, tembea. Wachezaji wako, nenda kwa hizi tournaments tu, utaona mchezaji ni klabu hana ama mtu wa kumchukua ndio hamna, but ni mchezaji mzuri. Yes. Kwa hivyo mimi kwa hapo ni scouting ndio tuko poor kwa hiyo.
Kwa hivyo ile idara ya ukufunzi ya Harambee Stars watembee,
Watembee wachezaji wako. Na si lazima mtu awe ako Premier League ati ndio ni mzuri. Utapata player yuko chini lakini ukimpeleka pale hatutajuti kwa nini huyu tulikuwa tuna nini.
atagonga.
Kwa hivyo ni kutembea tu, wafanye scouting vizuri wachezaji wako. Mimi hiyo naamini.
Bila shaka wachezaji wapo. Wewe kama mtu ambaye anasimamia mpira kwa ujumla sasa hivi Harambee Stars unatuona wapi miaka miwili mitatu? Sasa hivi tuko na regime mpya, tuko na mkufunzi mpya McCarthy, tuna mambo mengi mapya. Kuna kina Kimanzi wamekalia pale kama wale watu wana tajriba, wakina Kimani Mondo wako pale, watu ambao ukitaja majina yao utajua wamenawiri kwenye hali ya mpira hii ya spoti hii ya mpira. Je, wewe utaonaje Harambee Stars in the next 2 years?
No, kivyangu mimi naona kutakuwa na improvement. Sababu kwanza unajua kama una management nzuri mambo yanaenda sawa. Yeah, but still bado na insist academies muhimu, then na scouting ifanywe vizuri, then tutakuwa bora zaidi.
Na kwa wasichana kwake Beldine Odemba unamwambia vipi? Ana timu nzuri, ana timu nzuri bila shaka.
Ndio. Yeye namuombea tu akaze ukanda, aendelee. Na yeye pia atembee, kuna wachezaji pia huku wazuri. Atembee.
Ye mwenyewe atembee.
Atembee, yes, atembee. Atembee na si wote achukue apeleke polisi. No. Aache kule kule, apeleke tu national team. Atembee.
Polisi amewakalia kuwakalia kweli. Polisi hamuinui kichwa.
Wote wazuri, wote wazuri wako pale. Sasa so atembee tu.
Wako polisi, eh?
Ili ligi pia iwe na ushindano nzuri, si wote wazuri kuweka mahali pamoja pia sasa haina raha.
Ulinzi Starlets saizi na Police Bullets, hawa wanadada wanavutana kuvutana. Utasema nini kwenye hali hii? Wameenda kotini, wameenda SDT, wale na idara zote za ulinzi unashangaa wanapigania nini?
Asi unajua watu wanapigania ubingwa. Watu wanapigania ubabe.
Ubabe.
No, but isiwe maneno, kuna kushindwa na kushinda. So wao tu ni sherehe ifuatwe, kama wale kwa na points wapewe wapawe, kama si haki pia wasipawe. Then yule atakayechukua ligi achukue tu.
Hilo safi. Then next time chenye naambia ofisi pia, next time mambo kama haya yamalizwe na mapema. Kama kuna kesi imalizwe na mapema, singojwe mpaka last minute. Sababu hii last minute ukimpa mtu ataona kama wewe umembeba. Ataona umembeba ama umemnyang'anya. So ikifanywa mapema kule hamna shida. Lakini hii dakika za mwisho huwa inaleta ninio sana. Mtu ataona umefuata haki, lakini kwa kuwa haijaenda upande wake ataona umemdhulumu. Kwa hivyo hapo nini uangalie na mapema. Kama kuna kesi ifanywe na mapema. Yes. Naam.
So dakta, tukimalizia sasa hivi nitampatia fursa Harun ili kwamba azungumze nanyi wapenzi watazamaji. Pia kuna wale ambao huenda wakawa ni wadhamini wazuri pale. Harun, ukiangalia kamera hiyo ni lazima uzungumze. Ungetaka ni yapi ya kufanyikie wewe na timu yako? Maanake kuna mengi yanafanywa na federation, mengine yatafanywa na branch, mengine yatafanywa na mengine, lakini wewe kama team manager kila siku una wale wasichana pale. Kuna vitu ambavyo ungetaka kuzungumzia. Ukimalizia na kwa muhtasari, wosia wako ni wapi? Ni upi?
Mi naomba tu Wakenya, mtu yoyote, kampuni, mtu yoyote ambaye anaweza jitolea kusaidia mahali popote pale, hata kama ni viatu, chakula, chochote. Siwezi sema lazima ulete hiki, no. Kile ambacho utakuwa umejaliwa nacho, tusaidie wanadada. Tusaidia wanadada waweze kuonesha vipaji vyao. Na pia kufanya hivi tunazuia mambo mengi, sababu hawa wanadada kuna tukiwaachilia tu after 1 year ama 2 years watakuwa wamepotea. So naomba tu tushirikianeni sote, mwenye kidogo atoe, tuweze kusaidia wanadada na tuweze kukuza mpira wetu.
Wape na namba yako pia, ama haujisikii huru kutoa namba yako, manake pengine kuna mtu angetaka kukuongelesha moja kwa moja na asipitie kwetu, akuje kwako moja kwa moja.
Sawa, naweza peana namba yangu na namba ya treasurer.
Basi. Sasa namba hizo upeane ili kwamba kama kuna yote hapo ambaye angependa kukuongelesha kama team manager ama yule mweka hazina wenyu, yote haya yatakuwa yanawezekana. Asante sana. Hebu wape namba yako na kisha wape hiyo ya treasurer wako.
Sawa, namba yangu ni 0713 409 310. 0713 409 310. Hiyo ni ya timu. Then wa namba ya treasurer ambayo kama mtu ana chochote asinitumie, atume kwa namba treasurer ambayo ni 0720 05 5039. Namba treasurer ni 0720 05 5039. Ni Bobby Aziz Bobby. Naam, kama kuongea jambo lolote sawa, mimi yangu, lakini kama ni chochote mtu anataka kutuma atume kwa treasurer. Naam, itakuwa imefika.
Haya bwana, asante sana kwa muda wako, manake niliweza kukutafuta kwa muda mfupi sana na umekubali wito ukafika. Asante sana kwa kuweza kuwa mkarimu. Kwako mpenzi mtazamaji, hapo ndipo tunafika tamati kipindi chetu cha leo, mahojiano haya ambayo yalikuwa yameletwa kwako kutoka LTN Sports. Tuko katika kaunti hii ya Mombasa. Hivyo basi tumekita mizizi hapa ili tuweze kuwaletea mengi kuhusu mambo ya mpira kama kandanda katika eneo hili la Pwani. Usicheze mbali. Kama kuna masuala yote ambayo unataka ya kispoti, basi utayapata papa hapa. Sisi tunasema your arena of sports, maanake hapo ndio LTN. Hivyo basi hadi kutane tena siku nyingine, nasema ni alamsiki.